Ibora, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli, na mimi siachi kutiririka kuwasogezea haya maoni ya watu ambao bwana amejitokeza hapa baada ya Niva Marioo siku ya jana kufanya interview na kuulizwa kuhusiana na issue ya Diamond na Zuchu kuachana, akasema kwamba endapo Zuchu ataachana na Diamond Platnumz hapo ndo utakuwa mwisho wake. Endapo Zuchu ataachana na Diamond Platnumz hapo ndo utakuwa mwisho wake, kwa sababu Zuchu hana uzuri wowote. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, mamake Zuchu akachukizwa na kitu ambacho kakisema Marioo, Niva Marioo, na akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba unachekesha sana wewe na pua lako kama sabuni ya kipande. Unachekesha sana wewe na pua lako kama sabuni ya kipande. Sasa mama, watu wanasema kwamba tumbo la uzazi lilimcheza bwana. Kaona kwa nini mtoto wake akashifiwa hivi alafu na yeye yupo. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema ni ukweli lakini ni mchungu. Kwa sababu kwamba siku zote vita haipiganwi na mtu mmoja. Yakaja akasema nimecheka kwa sauti ila inaumiza sana jamani, kila siku Zuchu tu kaa, hata ningelikuwa ni mimi mama mtu ningemjibu. Kasa kwamba mbona mna muandama hivyo mtoto wa watu jamani? Anasema kwamba kama yeye ndo wa kwanza kuachwa kwenye mahusiano sijapenda. Yakaja akasema pia kwamba sasa pua la Kopa likiwekwa hapo si tunatia mchuzi tunakula ugali wa watu sita na unatoshea. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba kipande cha sabuni du. Kwa sababu kwamba urembo kwako makalio na weupe. So watu wanasema kwamba Niva Marioo urembo kwake ni makalio na weupe. Yakaja akasema kipande cha sabuni du, kwa sababu kwamba mbona sabuni ya kipande? Kwa sababu kwamba aliye kwambia mafanikio ni urembo ni nani? Mjinga wewe. Kwa sababu kwamba sawa mbaya kwako kwa mama yake mrembo. Kwa sababu kwamba hawa warembo wamemzidi nini sasa huyo mnayemsema sio mrembo, au urembo wao unawaletea nini zaidi ya kudanga wakizeeka wamekwisha habari yao. Yakaja akasema na watu wenye mapua makubwa na midomo. Kwa sababu kwamba mwanaume mzima ovyo, dume zima ovyo. Kwa sababu kwamba hii ni kesi ya kifamilia, tusiingilie kati ya hawa watu. Maana huyu kaka na mama yetu Kopa ni ndugu kabisa, so tuwaache. Kwa sababu kwamba toto baya zuri kwa mama yake. Yakasema kwamba sabuni ya kipande, kwa sababu kwamba mama mkwe anachamba huyu. Huyu akaja akasema kwamba hakukosea kitu Khadija Kopa, kwa sababu mtetezi wa Zuchu ni mama yake tu. Waliobaki wote wanakutaka wakushushe, wakuone unavyokufa kwa mawazo. Anasema kwamba tangu nimuone bonge anapambana peke yake kwenye gari akauawe, sina amani na mtu yoyote isipokuwa wazazi wangu tu. Yakaja akasema da, sio poa ise. Zuchu amchukulie hatua, huu ni zaidi ya udhalilishaji. Yakasema kwamba hello guys, tunakodisha misukule na inafanya kazi usiku na mchana. Haya bwana. Akasema kwamba sasa Zuhura ana ubaya gani? Eti mzuri kama wanawake wengine. Sio kweli kivipi? Na hawa wanawake gani ambao unawajua? Nandy, Maua Sama au Lulu? Kasa kwamba tena mama akamjibu kistaarabu sana, mpuuzi sana huyu. Anasema kwamba kutakaga kiki za kijinga tu. Zuchu mbaya ana ubaya gani? Anajua hata kutengeneza mdoli. Anasema kwamba hebu kwenda huko. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba huyo anayesema mbaya kazaliwa na uchungu. Utajua nini wewe kibamia nyie? Anasema kwamba si hamjawahi kuzaa, utajuaje uchungu wa mtoto wa mwenzio? Mjinga wewe. Kwa hiyo akaja akasema pia kwamba haya wewe mrembo mzuri sana, utaendelea na Diamond. Kwa sababu kwa matatizo bongo ukiongea ukweli unatukanwa, ila huyu kaka kaongea ukweli mtupu. Ngoja Waone sasa na makasiriko yao kwenye comment. Kwa sababu kwamba Zuchu kipenzi, usijali, huyo Diamond Platnumz tutamswalia rakaa mbili tu usiku wa manane. Anasema kwamba yani atajuta kukujua. Anasema kutujua sisi wazenji. Ai, anasema kesho usiku dua zinaanza na mtu asiguse komenti yangu kwa matusi. Atatafuta makalio, kwamba atatafuta makalio Mloganzila. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume mjinga sana wa Kinondoni, kwamba mwanaume mjinga wa Kinondoni kwenye vijiwe vya mihogo ya kukaanga anaropokwa. Anasema kwamba nani alikwambia kuna mwanaume mbaya kwamba nani alikwambia kuna mwanamke mbaya mbele ya mwanaume, tafuta hela tabaki kulamba lips tu na midomo kama paka. Do, watu wamemchamba kweli kweli Niva. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hili najua Niva amejifunza kwa sababu sio kwa vichambo hivi aisee. Huyu akaja akasema kwamba mama asante kwa sababu wanazidi hawa kumsema binti yetu Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba jamani, huu ni ugomvi wa ndugu, wanajuana hawa watu waache. Huyu akaja, so by the way, kwa watu ambao hawajui ni kwamba Niva na Khadija Kopa ni ndugu. Kwa hivyo watu wanasema kwamba hawa inabidi tuwaache tu wapambane wenyewe. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huo ndo wa ukweli, sema ndo hivyo, mtu akiongea anaonekana hamnazo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba tena mama kamjibu kistaarabu sana mbona. Huyu akaja akasema pia kwamba mama angekausha tu, maana mapenzi hayaingiliwi. Sasa hivi Zuchu tu anarudi kwa Diamond Platnumz akipewa zawadi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.